أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Watukufu ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukutanisha tena siku ya leo katika darasa letu la baada alfajri, mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na masala tuliyokuwa tukizungumza ndugu zangu ni masala ya kusengenya na kutongeleza. Na katika masala ya kusengenya tumezungumza mengi alhamdulillah, kuanzia umuhimu wa mtu kuhifadhi ulimi wake. Tumekuja masala ya uharamu na ubaya wa kumsengenya mtu. Tumekuja tukazungumza sampuli za kumsengenya mtu, na jana tulikuwa tukizungumza hali sita ambazo mtu aweza akasengenywa nazo. Yeye ni katika hali hizi sita, ikitokea mtu umemzungumza kwa tabia alionayo, hauhesabiwi kuwa umemsengenya, bali yahesabiwa kuwa umeuzungumza ukweli ulivyo. Na leo biidhnihi tabaraka wa taala tutaendelea na masala haya mpaka tufikie pale ambapo Mwenyezi Mungu atakuwa ametuwezesha. Lakini ndugu zangu, leo katika darasa letu tutaka tuzungumze miongoni mwa sampuli za kusengenya mtu ni kule kujifananisha na yeye. Tulitangulia tukasema kwamba kumsengenya mtu ni kumtaja kwa jambo ambalo kwamba lamchukiza, hata kama lile jambo analo kweli. Na tukapiga mifano, mtu ni mfupi lakini mwenyewe hapendi kuambiwa kuwa ni mfupi. Ukiketi mahali ukimtaja kwa ufupi wake, lakini ukimtaja kwa njia ya tanqis, kwamba wampunguza au wamdharau, tukasema hiyo itahesabiwa ni katika kumsengenya. Tulizungumza kwamba kusengenya yawezekana ikawa ni kwa maneno, yawezekana ikawa ni kwa kuandika, yawezekana ikawa ni kwa kushiria. Na kushiria kwenyewe tulisema waweza ukashiria kwa jicho, waweza ukashiria kwa mkono, waweza ukashiria kwa kichwa. Zote hizi ni sampuli zake. Kwa mantiki hii ndugu zangu, utaelewa ya kuwa chochote kitakachokufanya uwafahamishe watu wengine kumhusu mtu mwingine, lakini kuwafahamisha kwenyewe wawafahamisha kwa njia ya kumpunguzia mtu daraja yake na kumdharau mtu, yahesabiwa hiyo ni katika kusengenya. Ilipokuwa ni hivyo ndugu zangu, wanazuoni wamekubaliana kwa jumla kwamba miongoni mwa kusengenya Ni kumuigiza mtu katika kutembea kwake au katika kuzungumza kwake au katika kushiria kwake, ikiwa katika kumuigiza huko lengo lako ni kumpunguzia ile hadhi yake na heshima yake. Mathalan, wazungumza na mtu ikawa mtu haeleweki, ni mpaka umtaje kwa namna anavyotembea, ukawa waambia watu ni yule ambaye yatembea sampuli kadhaa. Wakati wawaeleza watu wajifananisha na ule mwendo wake. Mathalan ni kiguru, sasa waonyesha watu namna anavyotembea kwa ule uguru wake. Hii kwa Mwenyezi Mungu, wanazuoni wasema itahesabiwa ni katika kumsengenya, ikiwa lengo lako wakati wajifananisha na yeye ni njia ya kumdharau. Jana tulizungumza kwamba miongoni mwa mambo ambayo waweza ukamzungumza mtu ni ala sabili taarif. Mpaka nikapiga mfano nikasema watu wazungumza Muhammad, ukajiuliza Muhammad yupi? Mbona wako wengi? Lakini ule unamkusudia wewe Tongo, ukamwambia ni yule Muhammad A'mash, yule Muhammad Tongo. Tukasema ikiwa njia yako unayoitumia ni taarif, haihesabiwi kuwa umemdharau. Lakini ikiwa lengo lako ni tanqis, yahesabiwa kuwa umemsengenya mtu kama yule. Basi namna hiyo hiyo katika kujifananisha na mtu, kuzungumza kwake, kutembea kwake, kula kwake, kuandika kwake, kuketi kwake, ikiwa wajifananisha na yeye ala sabili tanqis ni kumsengenya. Ikiwa wajifananisha na yeye ala sabili taarif, haihesabiwi kuwa huko ni kumsengenya. Na wakati mwingine, watukufu ndugu zangu, kuna baadhi ya maneno mtu huyazungumza, lakini pia ni miongoni mwa sampuli za kusengenya, na ziko mara tatu. Mara moja sitaki nizungumzie sana kwa sababu hii yafungamana sana na watu wanaotunga vitabu. Watu wanaotunga vitabu hawa, ukamwona mtu ameandika ibara asema mathalan fulani amesema, lakini ukiangalia ile fulani amesema waiona haswa imebeba kama sampuli ya dharau. Na iko mifano tele, lao nataka nipige, naweza kukwambia soma kitabu fulani, masala fulani, kisha uangalie ibara ya yule mwanachuoni wakati yuiandika kumhusu mwanachuoni fulani mwenzake, uiangalie ilikuwa ni ibara ya kumtukuza au ya, lakini hakuna dharura kutaja wanazuoni kwa sababu wao ni wajuzi zaidi, lakini zile ibara ukiziangalia utaziona zabeba kama sampuli ya tanqisu kiasi fulani. Sasa hii ni ya ulama, lakini sisi kwa sisi huja wakati mwingine mtu akazungumza maneno ukaona ya kwamba maneno yale ni kama mtu yamdharau mwenzake, kama mtu kuzungumza akisema ni kina fulani wajidai wansoma sana, lugha kama hii, kina fulani au ni fulani ajidai amesoma sana. Lugha kama zile ukiziangalia, Al-Imamu Nawawi asema ni sehemu katika alghiba. Au zungumze useme ni fulani ajifanya ni mtu mwema, ajifanya ni mswalihina. Lugha kama hizi ambazo kwamba hufidisha tankisi sehemu fulani. Au wakati mwingine kuna ile ghiba ya mashekhe. Kuna sampuli fulani ya mashekhe ambao husengenya watu. Kwa mfano mtu azungumze asema ni kina fulani waliofanya jambo fulani, Mwenyezi Mungu awatengeze wao na sisi. Wewe utaona maneno yake mazuri, Mwenyezi Mungu awatengeze wao na sisi. Lakini zile lugha kila ukiziangalia, ukiangalia yale mafuhumi na ukiangalia zile siyaqul kalami zinavyokwenda, wapata wahyi fulani ya kwamba haya ya maneno yamezungumzwa si kwa njia ya insafu. Au mtu kuzungumza akasema alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu hakutujalia sisi ni kama kina fulani. Yani sasa sijui kuzungumza hivyo umemsifu umemtukana. Akasema alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu hakunipa yale aliyompa fulani, hakunijalia tabia kama tabia za fulani. Haya ni maneno katika sampuli, maneno ni katika sampuli ya maneno ya dharau, maneno ambayo ukiyazungumza yafidisha kumsengenya. Au azungumza mwambia mtu Mwenyezi Mungu amsamehe. Ni vipi kuhusu fulani? Mungu amsamehe.
Ana mushkili mushkili, Mungu amsamehe. Sasa utasema nimemstiri, nimesema tu ana mushkili mushkili, Mungu amsamehe. Lakini yule ambaye wazungumzana yeye ashaelewa kwamba tayari hapa mahali pana tatizo. Hizi zote ndugu zangu, Alimamu Nawawi asema ni sampuli katika kusengenya, na ziko sampuli nyingi amezitaja, lakini tumetaja hizi kwa sababu ndizo ambazo mara nyingi sisi tuamiliana nazo katika maisha yetu. Lakini ndugu zangu watukufu wa Islam, kama ambavyo ni haramu kumsengenya mtu mwingine, basi hivyo hivyo ni haramu kuketi ukamsikiza mtu mwingine yamsengenya mwingine. Madhambi anayoyapata yule anayemsengenya mwenzake, sampuli ya madhambi hayo hayo ndiyo unaoyapata wewe unayemsikiliza mtu anayemsengenya mwingine, kwa sababu Qur'ani imekuja na aya mbalimbali imethibitisha ya kuwa almustami'u sharikul qa'il. Imekuja na aya kuthibitisha anayesikiliza ni mshirika wa anayesema. Ukisoma katika Suratul Maida ziko aya mbalimbali, samauna lilkadhibi akaluna lisuhti. Samauna lilkadhib, Mwenyezi Mungu asema Mayahudi wana tabia sana ya kusikiliza urongo. Akaluna lisuhti, wana tabia sana ya kula haramu. Kwa hivyo ulamai wamekubaliana kwa ijma'i, tukiketi mahali mimi na wewe, ikiwa mimi namsengenya mtu na wewe wanisikiliza, ikiwa hukuchukua hatua ambazo tutazitaja hivi sasa, basi madhambi nitakayoyapata kwa kule kumsengenya mtu mwingine ikiwa ni 20, na wewe uliyekuwa ukinisikiliza utapata 20. Mimi na wewe tuko sawa sawa. Usende ukamwambia mtu la, mimi sikumsengenya, ni fulani tu ndiye alikuwa akimsengenya, mimi nilikuwa nimenyamaza kimya. La, kule kunyamaza ni ishara ya kuafiki yale yanayozungumzwa. Sasa mtu afanye nini? Umekwenda mahali watu wamsengenya mtu mwingine, ufanye nini kiusawa? Al-Imamu Nawawi asema njia ya kwanza, ikiwa yule anayemsengenya mtu una uwezo wa kumkataza, mkataze. Uwezo wa kumkataza amaanisha Al-Imamu Nawawi, ikiwa mtu yule ukimkataza hakuna madhara yatakayokupata wewe, basi mkataze. Mwambie mtu, bana, unavyofanya si sawa, unalolifanya ni haramu, kumzungumza mtu katika Uislamu haifai. Mkataze mtu kama yule ili uondoshe ile dhima yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, anayemsengenya mtu ni mtu haambiliki, ni mtu ambaye ukimkataza yaweza ikarudi madhara kwako, ni mtu aweza akakudhuru kwa kule kumkataza. Mathalan, ni mtu ambaye ana utawala, lao utamwambia unaoyazungumza ni kusengenya watu, mtu kama yule aweza akakugeukia akakudhuru. Utafanya nini wakati huo? Kuondoka huwezi na kumwambia huwezi. Al-Imamu Nawawi asema wakati huo utachukia kwa moyo wako. Yeye ni sawa na kwamba waitumia ile hadithi ya Mtume, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi. Umeshindwa kumwambia, uliposhindwa kumwambia ni kwamba pia huwezi kumkataza kwa mkono, huwezi kumpiga. Basi asema Alimamu Nawawi, chukia kwa moyo wako. Yale mambo yazungumzwa, lakini moyoni mwako chukia kihakika, Mwenyezi Mungu aone kwamba huko radhi na yale yanayozungumzwa. Waweza kuondoka katika kile kikao, ondoka. Ikiwa huwezi kuondoka na hali ni hii tuliyotaja, Al-Imamu Nawawi asema ikiwa una uwezo wa kuyakata yale mazungumzo, ulete mazungumzo mengine yakate. Watu wameanza kusengenya, lakini wajua mimi nikianza masala ya mipira na hawa walioko hapa wote ni mashabiki wa mipira, basi asema kama waweza kuyakata, badilisha yale maudhui ghafla ghafla, Lete maudhui ambayo yatawashughulisha watu wote, wasahau kusengenya, waingie katika yale ambayo itakuwa watu wayazungumza kwa sasa. Ikiwa ndugu zangu utamkataza mtu, umwambie shekhe nyamaza, wasengenya, lakini umemkataza kwa ulimi, ndani ya moyo wako wafurahia yale yanayozungumzwa. Al-Imamu Al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin asema huo ni unafiq ambao kwamba humfanyisha mtu akapata madhambi. Na hutokea wakati mwingine mambo kama haya. Ukienda kwenye majlis ukaona watu wamsengenya mtu, akaja mtu mwingine, jamaa si sawa bwana, haramu bwana, mwamzungu. Lakini yule anayeambia wenzake ni haramu, yazungumza kiulimi, ndani ya moyo wake hakika yuwafurahi kwamba fulani leo yuararuliwa. Sasa huu ni unafiki ambao al-Imamu al-Ghazali asema ni katika mambo ambayo humfanya mtu akapata vile vile madhambi ya kusengenya, kwa sababu alipokataza hakukataza kwa moyo, amekataza tu kwa ulimi, na moyo wake ikawa umeridhika na mambo kama yale. Wakati mwingine ndugu zangu, turudi kwa Imamu Nawawi katika Adhkar, asema kwa wakati mwingine yawezekana umekataza lakini hukusikizwa, yawezekana huwezi kuondoka na umechukia ndani ya moyo wako, lakini lazima ukae mahali pale. Al-Imamu Nawawi asema wakati huo waweza ukajishughulisha na moja kati ya mambo mawili. Waweza ukajishughulisha na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au waweza ukajishughulisha na jambo jingine lolote. Kwa ufupi, jishughulishe na jambo jingine, hata kama hiyo dhikri utakuwa waileta kimoyomoyo, haina neno, ilete kimoyomoyo, lakini yale yanayozungumzwa pale yawe hayakushughulishi. Suali ndugu zangu, hutosikia haya masikio? Wale watu wasema masikio ni katika zile hawasi za mwanadamu ambazo hupokea bila kulazimishwa. Haya masikio katika zile hisia tano za mwanadamu ambazo hupokea bila kulazimishwa. Macho huona bila kulazimishwa, pua hunusa bila kulazimishwa, mwili huu unahisia bila kulazimishwa. Sasa hivi ukigusa kitu laini utahisi hichi ni laini, hichi ni kigumu. Basi viungo kama hivyo, takriban viungo vitano vya mwanadamu. Wakati ulipokuwa waleta dhikri kimoyomoyo na watu wamsengenya mtu mwingine, yale maneno lazima yatapita pita kwenye masikio utakokisikia. Wamesema kuna samia na kuna istamaa, kuna amesikia kibahati mbaya na kuna amesikiliza. Ikiwa yale yanayozungumzwa umeyasikia, huna madhambi maadamu waleta dhikri. Lakini ikiwa yale yanayozungumzwa wayasikiliza, maana yake tastamiu ilaihi, umeyakusudia haswa, huku waleta dhikri, huku umekusudia usikilize, itahesabiwa hayo itahesabiwa katika kumsengenya mtu. Kwa hivyo yategemea wakati huo yale yanayozungumzwa yanayopita masikioni mwako ni wasikiliza au wasikia. Hii tumesema ndio njia ya kwanza. Njia ya pili ni ile aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi wa imma yunsiyannaka ash-shaytan fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin. Mtume Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum, ukienda mahali ukiwaona watu wazungumza maneno ya batil kuhusu aya za Mwenyezi Mungu, na aya hii imefasiriwa pia katika mambo ya kusengenya watu wengine, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume fa'arid anhum, wakengeuke, manake achana nao, usikae na wao, hatta yakhudhu fi hadithin ghairi, mpaka wabadilishe mazungumzo waingie katika mazungumzo mengine, ndio ukae na watu kama wale.
Zamani ndugu zangu Waislamu, wema waliopita walikuwa hawatoi nafasi majlis walio mahali walipoketi waone kuna mtu mwingine yuadharauliwa, walikuwa hawatoi nafasi hiyo. Na tumeona jana hadithi ya Mama Aisha alipoingia Mama Safia, tumezungumza jana au juzi, alipoingia Mama Safia tukasema ni mfupi. Aliposema kumwambia Mtume hasbuka min Safia annaha qasira, Mtume alimwambia umezungumza neno lau muzijat bima'il bahri lamazajatuhu, lau lingelichanganywa na maji ya bahari basi maji yangelibadilika namna lilivyobaya. Ile ni ishara ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuridhika na yale yanayozungumzwa. Al-Imam Ibrahim ibn Adham, mmoja katika al-arifuna billah, mmoja katika mawali wakubwa na wana maneno mengi ukisoma katika vitabu hasa vya tasawuf. Amealikwa chakula siku moja na rafiki yake, na ilikuwa hakualikwa peke yake, wamealikwa watu kadhaa. Alipofika Al-Imam Ibrahim ibn Adham, kabla ya kula chakula, katika mazungumzo ikatokea kuna mtu akatajwa katika ile majlis. Mmoja katika walioketi kwenye majlis akamwambia, akasema innahu thaqilun, huyu mtu ni mzito, ni mzito, ni mzito. Ibrahim ibn Adham alifanya nini? Al-Imam Ibrahim ibn Adham aliondoka katika majlisi yale, hakuketi. Wakati yuondoka alisema ana fa'altu hadha binafsi haythu hadartu mawdi'an yughtabu fihi an-nas, asema mimi mwenyewe ndiyo nimejisababishia kwa sababu nimejileta mahali ambapo watu husengenywa. Akaondoka, na ukisoma katika adhkari wanasema akakaa siku tatu hataki kula chakula. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ameketi mahali ambapo pasengenywa watu. Kwa hivyo zamani, ndugu zangu, unapoketi mahali ukaona mtu yuwasengenywa, ni haki yako uondoke. Lakini ikiwa anayesengenywa ni mmoja katika watu ambao wamekufadhili, anayesengenywa ni mmoja katika watu ambao amekufadhili, yani ana mkono kwako wewe. Nikizungumza mkono na maanisha imma, napiga mfano al-Imam Nawawi asema imma ni mwalimu wako amekufundisha, umehudhuria mahali, anayesengenywa ni mtu amekufadhili, pengine ni mwalimu, mpaka hapo ulipofikia yeye ndiye sababu ya wewe kufika hapo, au ni mtu ambaye kimaisha amekusaidia vya kutosha, yani amekutoa chini, amekutoa kwenye matope akakufikisha mahali na wewe waonekana, umefika mahali wasengenywa yeye. Al-Imamu Nawawi asema kumtetea mtu kama huyu haki yake ni kubwa zaidi kuliko hata mtu mwingine, kwa sababu ya ile fadhila ambayo amekufanyia. Lakini biljumla, twazungumza biljumla, kumtetea mtu anayesengenywa ni moja katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Kwa hadithi Mtume asema, na imo katika Sunan ya Imamu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Sayyiduna Abu Darda. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man radda an irdhi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyama. Ukienda mahali ukamwona mtu heshima yake yavunjwa, watu wamzungumza vibaya, ukamtetea mtu kama yule, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakutetea usiingie katika moto wa Jahannam. Hii ni hadithi ya kwanza. Hadithi nyingine ni hadithi iliyomo katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Itban, hadithi ya Utban au Itban, zote zasomeka na ni hadithi ndefu. Lakini miongoni mwa hadithi, mwisho wa hadithi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama akawa yuwaswali. Maswahaba wako kando wameketi, na ilikuwa swala ya sunna kwa Mtume. Mmoja akamuuliza wenzake, Aina Malik ibn Dukhshum? Malik ibn Dukhshum yuko wapi? Mbona hatumuoni hapa? Kuna mmoja akajibu, kama leo namna tunavyokwenda, kuna watu ambao ndimi zao ni nyepesi. Kuna mmoja akajibu akasema, dhalika munafiqun la yuhibbu Allah wa rasulahu, huyo ni mnafiki, huyo hampendi Mwenyezi Mungu na mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopiga salamu akamwelekea yule bwana aliyesema kuwa Malik ibn Dukhshum ni munafiq. Mtume akamwambia, la taqul dhalika, usiseme hivyo. Ala tarahu qad qala la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah yuridu bidhalika wajha Allah. Huyu Malik ibn Dukhshum ambaye amuita munafiq, si ni mtu ambaye kwamba amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah na yuwataka radhi ya Mwenyezi Mungu, atakuwa vipi munafiki mtu kama huyu? Amemuita munafiki majlis ambayo mwenyewe hayuko. Mtume Muhammad alipopiga salamu hakumuacha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akamrekebisha saa hiyo hiyo. Wakati mwingine ndugu zangu, hufikia daraja watu mpaka wakawatukana masahaba, yani watu wameketa wasengenye masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hadithi imo katika Sahihu Muslim. Aidh ibn Amr, Aidh ibn Amr ni mmoja katika masahaba wa Mtume, lakini si katika wale masahaba maarufu, ni katika wale masahaba ambao majina yao yako mbali. Manake Aidh ibn Amr ingawa ni sahaba, huwezi ukamfananisha na Saidina Bakar, huwezi ukamfananisha na Ammar ibn Yasir, huwezi ukamfananisha na kina Abdurrahman ibn Auf, lakini ni sahaba, alimuona Mtume Muhammad. Na masahaba wana daraja, kuna wale ambao ni wakubwa kabisa, kuna wale ambao ni wakati na kati, kuna wale ambao ni wadogo. Kuna mahali ameketi huyu Aidh ibn Amr, ameketi mahali, akaja bwana aitwa Ubaidillah ibn Ziyad. Wakati akizungumza na huyu sahaba Aidh ibn Amr, Ubaidillah ibn Ziyad akamwambia, niambie kwa mtume ulisikia nini? Manake wewe katika wale masahaba wadogo wadogo, hebu niambie kama na wewe uliwahi kusikia kitu kwa bwana mtume. Yule Aidh ibn Amr akamwambia, nilimsikia mtume siku moja akisema, inna sharra ri'ai alhutama, wale watunga mbuzi wabaya zaidi ni wale wanaotumia nguvu wakitunga wanyama wao, yani wawapiga wanyama, wale ndio watu wabaya ambao Mwenyezi Mungu hawapendi. Ubaidillah. Kisha huyu bwana akamwendeleza hadithi akamwambia, mtume asema, fa iyyaka an takuna minhum, na kutahadharisha wewe uwe ni miongoni mwao. Na kipindi hicho Ubaidillah ibn Ziyad ni mtawala, na huyu alikuwa ni mtawala kipindi cha Muawiya ibn Abi Sufyan na mtoto wake Yazid ibn Muawiya. Ubaidillah ibn Ziyad akamgeukia huyu sahaba ambaye nimesema katika masahaba wadogo, akamgeukia akamwambia keti, fa innama anta min nukhalati ashabi Muhammad, wewe ni katika zile chenga chenga za masahaba wa Mtume. Yani hata usahaba wako una mushkili, wewe ni katika zile chenga chenga, yani katika wale masahaba wale wanaojulikana. Kuna ambao hawajulikani julikani ni masahaba si masahaba, basi mmoja wao ni wewe. Huyu Aidh ibn Amr akamuuliza, kwani katika masahaba wa Mtume kuna chenga chenga na kuna swafi? Sisi tunajua sahaba ni sahaba tu, kuna sahaba ambao ni chenga chenga. Kisha akamwambia, nijuavyo mimi chenga chenga ni nyinyi mliokuja baada ya masahaba, sio waliomuona Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi. Nyinyi mliokuja baada ya masahaba, nyinyi ndio kuna chenga chenga katika nyinyi. Sasa angalia Ubaidillah ibn Ziyad, ile lugha ya kejeli anayoitumia kwa masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maisha tunayoishi leo. Kuna watu ndugu zangu, starehe yao, maisha yao ni kuwatukana masahaba wa Mtume Muhammad. Kuna watu leo wamefungua mpaka channel, hakuna maneno mengine, ni kutukana Mtume tu na ni kutukana masahaba wa Mtume tu na kuwatukana wakeze Mtume maskini, ambao ni hawa mashia hawa.
Kuna watu leo wameketi hawana kazi nyingine, kazi yao kubwa Aisha ni hivi, Umar ni hivi, Hafsa ni hivi. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hakutujalia sisi tuna kibali cha kumtia mtu peponi na kumtia mtu motoni. Kabla hujawajaji watu na hasa masahaba wa Mtume, jiangalie wewe mpaka hapo ulipofika na ama unazozifanya za kukutia peponi. Usikae ukawajaji masahaba wa Mtume ukitahamaki, ukifika siku ya Kiyama ukamkuta Saidina Abubakar na Umar wale waliokuwa ukiwatia motoni, ukawakuta wako juu na mitume huko, wako mahali patukufu. Wewe ukitahamaki pengine uko motoni. Usifike daraja hiyo. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Na kikubwa zaidi ndugu zangu, Mwenyezi Mungu akileta mtume humchagulia marafiki, humchagulia wake, humchagulia na makafiri. Mwenyezi Mungu akileta mtume, Mtume Muhammad wakati yuwaletwa, Mwenyezi Mungu alikuwa ashamchagulia haswa, rafiki yako ni Abu Bakri, rafiki yako ni Umar, mkweo ni Ali. Mwenyezi Mungu alikuwa amemchagulia mtume mambo haya. Wakati Mwenyezi Mungu yuamleta mtume alikuwa ashamchagulia haswa, adui yako mkubwa atakuwa ni Abu Jahli, adui yako mkubwa atakuwa ni Abu Lahabi. Mwenyezi Mungu alikuwa ashamchagulia. Sisi ambao ndugu zangu hatukuchaguliwa, tunchaguliwa kwamba tuwe wafuasi wa Mtume Muhammad, tubakini hapa hapa, waliotangulia tuwarehemu na tumuombe Mungu na Isa tukutanishe na wao. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, hii ni katika mambo ambayo yalikuwa yakifanyika na wema waliopita walikuwa hawayakubali. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifurahi akiketi kwenye majlis, akiona kuna mtu yuwasengenywa, akitokea mtu mwingine akimtetea. Kwa mfano, Mtume alipokwenda vita vya Tabuk, kuna masahaba watatu ambao hawakwenda. Kuna wanafiki zaidi ya 70 hawakwenda, lakini kulikuwa na masahaba watatu ambao si wanafiki hawakwenda. Mmoja wao ni Ka'b ibn Malik, mmoja wao ni Murara ibn Rabi'i, mwingine ni Hilal ibn Abi Umayya. Hawa ni watu watatu hawakwenda, lakini si wanafiki. Kwa mfano, Ka'b ibn Malik ashanunua farasi, amemfunga kwa ajili ya kwenda katika jihadi, ashajitayarisha. Mtume awaambia watu twendeni, yeye asema farasi wangu ana nguvu, mimi nitaondoka kesho. Ilipofika kesho akasema farasi wangu ana nguvu, nitaondoka kesho kutwa. Hasa ile kesho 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 mpaka watu wamefika Tabuk, akiangalia aona hata nikiondoka siwezi nikawapata watu. Wakati watu wamefika wakaribia Tabuk, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliketi akawaangalia masahaba, kisha Mtume akawauliza, aina Ka'b ibn Malik? Ka'b ibn Malik yuko wapi? Mbona simuoni? Mmoja katika walioketi kwenye ile majlis akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, habasahu burdahu wan-nadharu fi itfaihi, kilichomzuilia ni, kwa lugha fupi, ni yajiona, yani yajiangalia nguo zake alizovaa, ajiangalia angalia mabega namna yalivyo, kilichomzuia yuwajiona, yuwavaa nguo nzuri, mambo yake mazuri, ashamsengenya tayari. Muadh ibn Jabal yuko katika kikao, kabla Mtume hajamwambia umezungumza vibaya, Muadh ibn Jabal akamuelekea yule bwana kwa ukali, akamwambia bisa ma qulta, umezungumza vibaya, umemsengenya mtu. Kisha Muadh ibn Jabal akamuelekea Mtume akamwambia, wallahi ya Rasulullah, ma alimna alayhi illa khaira, hatujui kwa Ka'b ibn Malik isipokuwa ni kheri tu. Mtume akanyamaza. Ukisoma katika Shurahul Hadith wasema Mtume akaridhika na maneno ya Muadh ibn Jabal kumkemea yule bwana katika Bani Salama aliyetokwa na maneno ya kumsengenya Kaabi ibni Malik. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa ufupi, unapoketi katika majlis na ukaona kuna mtu yazungumzwa vibaya, basi ni umtetee mtu kama yule, ndiyo mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Na ikiwa mtu yule ana mkono juu yako, ana haki juu yako, basi ujue kumtetea imekuwa ina nguvu zaidi, na lao utanyamaza ni ithbati ya kuwa wewe hukumbuki fadhila. Na wakati mwingine ndugu zangu, kuna kumsengenya mtu kwa moyo. Kumsengenya kwa mtu kwa moyo huzungumzi, lakini una ile sui dhanni na yeye, wamdhania vibaya, na humwambii mtu mwingine. Ukimuona tu dhana yako kwake ushaibadilisha, wamdhania mambo ambayo hata maskini hana. Hii pia vile vile Imamu Nawawi ameita ni alghibatu bilqalbi, ni kumsengenya mtu kwa moyo. Ndugu zangu Waislamu, tumalize takriban dakika mbili. Ni mambo gani yatakayokuzuia? Ni mambo gani ambayo ukiyafikiria na ukiyatia akilini yatakuzuia kumsengenya mtu? Jambo la kwanza, ukitaka kumsengenya mtu, kumbuka aya ya Mwenyezi Mungu aliposema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kabla hujamsengenya mtu, jua kwamba hapa nilipo na malaika ambao ni raqibun atid, na wayazungumza watayaandika. Ukiikumbuka hii aya waweza ukajizuia, au aya hii itakuzuia kuwasengenya watu. Pili, kumbuka aya ya Mwenyezi Mungu aliposema, watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Mwalidhania hili jambo mnalolizungumza ni dogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa. Kwa hivyo ikumbuke hii aya kwamba haya ninayoyazungumza kumhusu huyu bwana, mimi nayaona madogo, lakini kwa Mwenyezi Mungu haya maneno ni makubwa na madhambi yake yatakuwa ni makubwa. Kumbuka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ambayo tushaitoa huko nyuma. Mtume asema, mwanadamu, inna rajula la yatakallamu bilkalimati min sakhatillah, mtu aweza akazungumza neno katika maneno ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu na asijali, aona kwamba si chochote. Mtume Muhammad yasema yahwi biha fi jahannam, kwa lile neno moja ulilozungumza likakufanya ukaporomoka katika moto wa Jahannam. Kwa hivyo ikumbuke hii hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Yawezekana haya ambayo wataka kuyazungumza kumsengenya mtu ikawa ndiyo maneno yatakayokuporomosha katika moto wa Jahannam. Katika mambo ambayo yatakikana ndugu zangu uyakumbuke kabla hujamsengenya mtu, kumbuka maneno ya al-Imamu al-Hasan al-Basri. Maneno ya al-Imamu al-Hasan al-Basri. Kuna bwana alikuja akamwambia al-Imamu al-Hasan al-Basri, fulani yuwakusengenya. Al-Imamu al-Hasan al-Basri akasema, akamwambia yule bwana jamaa za hayo maneno, kisha akamwambia lau mimi nina dharura ya kusengenya watu, basi ningelimsengenya babangu na mamangu. Lau nina dharura ya kumsengenya mtu, ningemsengenya babangu na mamangu. Yule bwana akamuuliza kwa nini? Asema kwa sababu kila ukimsengenya mtu wampa thawabu zako. Kila ukimsengenya mtu wamgawanyia thawabu zako. Asema basi kama kuna mtu ambaye anastahili kumgawanyia thawabu kwa kazi ambayo walinifanyia, si ni babangu na mamangu? Kama kuna dharura ni wasengenye wao ili thawabu zangu wapate wao, wakiingia peponi najua walioingia nani? Ni wazazi wangu. Lakini kwa nikakae na msengenye mtu mwingine na mgawanyia thawabu mtu ambaye hana chochote alichonifanyia, Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri asema siwezi kulifanya jambo kama hilo. Kwa hivyo ndugu zangu, haya ukiyakumbuka utayaona kuwa ni katika mambo ambayo yatakuzuilia wewe kuwasengenya watu, kwa sababu kila unayemsengenya, mwisho wa kumsengenya ni kuwa mtu kama yule wampa zile thawabu zako. Ndugu zangu watukufu Waislamu, hapa inshallah tutakoma na masala ya kusengenya bado yaendelea, na tutakuja kuyaona inshallah mengineo yale ambayo Mwenyezi Mungu atatuafikia siku ya kesho. Kwa kadiri hii ya leo biidhnihi tabaraka wa taala, twaona kuwa tumefika pale ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa Ametukadiria tufike. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuafikie kwa tuliyozungumza, ninufaike mimi mzungumzaji, tunufaike sisi wasikilizaji, na wanufaike kila atakayesikia haya tunayoyazungumza, na tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.